Lazima kamera kwa
Bomia. Ah, tulia bwana. Ah, wewe mwezi bwana, no. Ah, no, no, no. Ah, usifanye hivyo bwana. Ah. Sio hivyo, usifanye hivyo mwana. Sha request ya Bolt na nipigia. Kaka.
Yes boss.
Eh, uko sehemu gani mwanangu?
Niko hapa Village hapa kaka.
Nasikia tu kwenye kituo cha daladala hapo au vipi? Tukutane hapo.
Eh. Eh.
Si hapo kwenye kituo cha daladala kilichojengwa hicho?
Eh.
Ah, poa. Yupo kwenye kituo pale. Kwa hiyo bwana usijali, sawa? Hivi vitu ni vya kawaida yani. Vitu ni vya kawaida, kwa usiwaze, sawa? Yeah, yani usijali kabisa kwa sababu vitu vinatokea tu kila siku. Changamoto zipo. Kikubwa ulikuwa unataka kujua, kwa leo umeshajua. Au vipi? Yeah, kwa sababu ukisema uendelee kuchanganyikiwa sijui nini, bado hai make sense yani. Kwa tukifika pale niachie mimi. Na kitu ambacho mimi sikitaki ni watu kugombana kwa sababu yangu. Nasoma. Yeah. Jo, kashafika mshikaji. Yaani kugombana kwa sababu yangu ndio kitu ambacho mimi sikitaki. Sasa sijajua hapa si uko wapi. Kwani nimpigie. Si ndo huyu. Bwana tangulia. Kwa ndo kama hivyo wewe, tukifika pale tutajua tunafanyaje. Unaona bwana. Ni kubwa mambo yakae sawa, yani mambo yakae sawa. Mimi ndio kitu ambacho nakitaka, ni kwamba ni wewe mimi siwe sababu ya wewe na wewe msela mambo kwenda tofauti, yani sio kitu kizuri yani. Hujaita picha nzuri. Sio, anaelewa dadangu?
Sawa.
Yeah, kwa hiyo ondoa wasiwasi. Jamani, ndio kwenye bajaji tunaelekea kwa aliyekuwa shemeji yetu maeneo ya hapo Mwenge. Mimi itabidi niende nikazungumze na mshikaji, nikajaribu kuzungumza naye ili mshikaji anielewe. Nitamuonyesha hii clip ili kwamba sasa mimi siwasikie hiyo clip, nitumie hiyo clip kwenye simu yangu. Nataka wewe pale kila kitu ushoot kwa sababu mshikaji anaonekana mtata huko. Kwa unajua kila kitu ushoot hiyo clip inabidi unitumie kwenye simu yangu. Hii kipindi namuonyesha wewe uko unachukua video kwa sababu hatuwezi kumuonyesha kwa sababu clip iko huko. Hem, kata kwanza, urushie kwanza. Si hapa tushakaribia au? Akitushusha hapa si fresh.
Sawa.
Mwanangu, angalia kituo cha mbele hapo tushushe mwanangu. Sikia sasa mwanangu, watu malizana na bajaji huyo. Nasema sio mbali kutokea hapo. Shani cost imeenda safari ya bure kule. Ah, kule tulipotoka nasema. Kwa fresh mwanetu bajaji, si watu kamalizane na swala letu. Kwa tunaelekea hivi au hivi? Hivi. Si tumeshakaribia au? Duka gani hapa? Eh, pale sasa sikia. Nasikia Hamisi? Mimi nataka niende pale lakini nataka huyu hapa nisiingie naye. Nataka niingie, nikiingia nakaa kama dakika moja. Hesabu dakika moja alafu njoo ianze au hata dakika 2. Nianze kumwandaa mshikaji, maana tukienda hivyo huyu wote unajua mazingira hawezi kujua dukani kwa watu, sisi tukaonekana tumeenda kufanya vurugu. Kwa hiyo bwana niingie, wewe nisikilizie hata kwa hapa hivi. Afu utakuja sawa? Hamisi twende mwanangu. Sili hapa la pili. La pili. Bwana kwa jomba. Kama kawa.
Unaona?
Nyama.
Fresh kawaida.
Kwa sti.
Kwa karibu.
Ah, wewe ndo mwanangu sti wewe.
Ah. Karibu, angalia mzigo ile kwenye mwezi.
Kama kawa.
Ile.
Na mizigo imeshona nini mizigo ya kwenda. Ah, kweli mwanangu.
Oh, mbona mnashoot?
Ah, sasa unajua tena mwanangu ataka cheki cheki madude haya.
Ah.
Au hutaki makodi yaonekane mwanangu?
Ah, fresh ama noma.
Au si?
Angalia, angalia, angalia. Sio mwanangu kodi kibao. Lova nini? Nilio. Ya mwezi.
Ya, naona madude ya Kinyamwezi.
Kabisa unya kama huwa hapa shilingi ngapi?
Au 150 mwanangu. Au mnyonge. Sio leo
Kwa hapa Hamisi inabidi turudi hapa mwanangu. Sawa. Sasa mwanangu Stewart, wewe Mnyamwezi au sio? Ya, wewe Mnyamwezi. Ya, wewe mwanaume mwenzangu. Mimi nina imani nitakachokiongea utanielewa. Na tena nashukuru nimekuta mtu mwenye kidogo ile, yaani unaonekana Mnyamwezi afu una mambo mengi yani. Kwa nina imani nitakachokuambia utanielewa mwanangu, yani hatutosumbuana sana.
Kabisa, niambie.
Umeona bwana, mwanangu hapo kuna kipengele. Kipengele bila wewe mimi siwezi kukimaliza. Kipengele ni kidogo sana.
Nini?
Umeona bwana? Ya. Kipengele mwanangu,
Subiri subiri.
Isikize sasa kwanza.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Hem, tusogee kwa hapa.
Sikia, sikia, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Wewe unaniambia biashara yangu.
Kwa nini?
Wewe umefuata nini humu ndani?
Ndio maana nimekuuliza.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe umefuata nini humu ndani?
Wewe si mpenzi wangu.
Ndio maana nimekwambia hapo kuna kipengele yani.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe usiniambia mimi unitaki au? Si unipigia simu wewe?
Haikuwa serious.
Sehemu wazima kamera.
Sikia bwana, haikuwa serious.
Oh, wazima kamera kwa
Wewe bwana, no.
Oh, yeye mna.
Sogea kule bwana na. Sikia mwanangu, haikuwa serious bwana. Wewe mwana wewe msela, usiwe nisikilize mimi mwana mwenzako, vitu vidogo mwanangu, unajua? Sisi tuko Tunafanya challenge.
Wewe mzima kamera kwanza. Kaka.
Nisikilize.
Sikia, mtulia.
Sawa, bali.
Wazima kamera kwanza.
Mimi natulia, lakini oh, usishuti mwanangu, usishuti. Usishuti. Yaani vitu vidogo hivi hapa. Ndio mimi nikasemaje, wewe mwana mwenzangu, tunataka tunaongea. Huyu mchumba tulikuwa tunafanya challenge, haikuwa serious bwana. Kwa sababu unajua mimi mwanao nafanya challenge. Kwa ile hizo asikia, no, hapo sio kweli bwana.
Mnazingua mjue mwanangu, mnazingua mjue mwanangu. Hapa niko kazini afu mnaleta mambo ya kimiusho mnazingua.
Nakuelewa, lakini usimfanyie hivyo mwanangu. Yaani usimfanyie hivyo shemeji.
Mimi siendi popote Steve. Mimi
Sikia, ngoja kuna video ya mimi nakuonyesha. Tuko Tuko no, usifanye hivyo bwana.
nje.
Sio hivyo, usifanye hivyo mwanangu, sio kweli bwana. Nani? Sogea kule na mimi nani? Usifanye hivyo mwanangu. Video hii hapa mwanangu, tuko tuna shoot babu. Yaani sio tulikuwa tunafanya challenge. Mimi naelewa. Chansoma. Sisi wanaume vitu kama hivyo tunaelekezana mwanangu. Mtoto analia yule petokea kule mwanangu, sio kweli babu. Vitu vidogo, video hii hapa. Wewe angalia video hii hapa.
Huwa niko na wateja mjue hapa.
Mimi naelewa, ndio maana nimekufuata, ndio maana nimekuelekeza wewe mwanangu. Hapo Wanyamwezi tuishi hivyo, vitu vidogo tunaelekezana babu. Video hii hapa tulikuwa tuna shoot, wewe umeona video hii hapa. Huyu kaja tulikuwa tunafanya challenge, ilikuwa serious mwanangu, wewe umeona. Kwa vitu vingine vidogo tu hivi hapo tunaelekezana nini, kwa usimfanyie hivyo. Chansoma. Kwa mimi ndio nakiomba mimi kitu kimoja, nisikize kwanza. Chansoma, yani wewe usimind mchumba. Chansoma mwanangu. Usimind mchumba. Nisamee mimi mwanao, au sio nimefanya challenge bila nini kukushirikisha, si unajua? Kwa nisamee mimi mwanangu. Msamee bwana, mchumba anakupenda. Yani alikuwa hayuko serious kihivyo, si unajua?
Ah, sometimes mwanangu mnazingua. Unajua kesho kama hizi hapa ni mapenzi ni serious mwanangu.
Ya ndio mimi nakuelekeza. Sikia sasa Hamisi mwanangu. Hamisi wewe usishuti mwanangu. Watu ongee naye tu mshikaji, si unajua?
Sana kwa media.
Ya soma swala la media. Mimi ndio maana
Mnashoot makodi, mnashoot manini, nyinyi shutini madude ya hapo.
Kwa mwanangu mimi sawa sijakushirikisha, lakini wewe nisamee mimi kwa sababu si unajua tulikuwa tunafanya tu challenge na mchumba, kwa bahati mbaya ndio imetokea hiyo kitu, si unajua?
Baridi. Sema nini ujue?
Ah.
Mwanangu video angalia post. Ni kama mnashoot makodi kama hivi shutini.
Sasa wewe si unaelewa mimi mwanangu nafanya vi challenge hiyo, si unavyonaga mwanangu vi challenge yani tunapiga kama hivyo hapo.
Sasa kama hivyo mlivyoingia, mimi najua mnachukua kodi, mnaangalia nini kila mwezi mnanipostia mwenenu. Niende unajua.
Ya wewe mwanetu lazima tukupostie, watu tunampostia kodi mwanetu. Au sio? Duka linaitwaje duka yenu? Inaitwaje?
Mwanangu kwenye mood.
Ya Switch House duka liko Mwenge hapa. Wanangu karibuni sana Switch House Mwenge kwa mwanetu bwana, shemeji yetu bwana. Ya kwa shemeji yetu bwana St. Mimi na imani mwanangu umenielewa, umemsamehe shemeji au vipi mwanangu? Sikilo safi au?
Post mwanangu.
Sasa tusipost vipi mwanangu? So hii challenge nishakwambia ilikuwa challenge, tusipost vipi sasa?
Sasa kushuti upya nyinyi shutini makodi au kinyamwezi ni fresh ila kwa sababu kama
Kwa basi walili mwanangu, wewe ikate Hamisi. Ikate, shukuru mwanetu katuelewa nini fresh, ikate tu video, ikate.